Are always very passionate about it.
Mchezo wa Taekwondo kwa mara nyingine umeonekana kuwa unapata uungwaji mkono zaidi haswa na wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Alliance ambao sasa hivi wanatumia mchezo huo kabisa kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri kwa mashindano ya shule za kitaifa na vilevile hata kimataifa. Mchezo huo mara nyingi umelinganishwa sana ama umehusishwa sana na wanaume, lakini wasichana wa Alliance wanajaribu kuvunja mwiko huo na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo wa Taekwondo.
In Taekwondo, I don't feel like there's any cons, just pros. Everything about it is a positive. You get self-defense, you get self-control, all these aspects of a human being that everyone tries to achieve. Patience, discipline. We all get that. And plus, you can achieve so much, like performing in the Olympics.
I started Taekwondo at the beginning of this year, and at the current situation right now of the world, I decided that it was good to have myself some self-defense due to the current situations occurring. First off, you get self-discipline, you learn how to be disciplined, you learn how to defend yourself, you learn to have integrity and so much more.
Nowadays, a sport that used to be men's sport, now it's more of a ladies' sport. Men nowadays can't handle Taekwondo, yet ladies can handle Taekwondo. Why? Because nowadays we have an empowered girl child, while the boy child, in my view, has lost his place in the society. The boy child has been told for a long time that he is the boss, he is everything, and because of this, we have a big challenge with the boys.
Mtoto wa kike anapotwezwa.